Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje leo Simba imeshinda goli 4-1?
Nimejisikia vizuri.
Aha.
Pia nimetabiri.
Ulitabiri?
Ndio.
Ulitabiri watashinda goli 4?
Ndio, jana.
Ulitabiri nani na nani watafunga magoli? Au kwenye magoli ukutabiri?
Nitabiri tu tunashinda 4.
Aha. Sasa Fathiya, wewe mmeshinda leo goli 4, lakini kuna mashabiki kama wewe, watoto wenzako hawaishabiki Simba, hawapendi Simba ikifanikiwa. Unawaambia nini hao?
Mimi naambia hivi, wanatakiwa ipende Simba maana mnaniona mimi nanenepa na nyie mnataka mnenepe.
Sasa Fathiya, Simba inazidi kufanya vizuri kila siku, lakini kiongozi wa Simba ni mwanamke, rais wa sasa hivi wa Tanzania ni mwanamke, wewe ni shabiki pia wa Simba ni mwanamke. Unaongeleaje kwamba swala la wanawake sasa hivi Tanzania linashika hatamu kila siku?
Sisi wanawake ni brave, tunapambana. Pia Sio Barbara yeye mwenyewe anapambana. Pia Mama Samia yeye apambana.
Sasa unamwambia nini Mama Samia katika sekta ya michezo, nyinyi kama mashabiki awasaidie kitu gani?
Naambia yeye anapambania nchi yetu na mali zetu na kila kitu. Pia kwenye mpira atusaidie sana. Maana saa nyingine kuna mambo ya giza.
Wewe ukikutana na Mama Samia utamwambia akusaidie kitu gani? Huyo kama wewe.
Mimi na no comment.
No comment. Okay.
Fathiya, wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliahidi Simba Sports Club ikichukua ubingwa wa Afrika utaenda Chato kwa mzee wetu hayati Joseph Pombe Magufuli. Ukifika pale ni kitu gani cha kwanza ambacho utakiongea kwenye kaburi lake?
Nitasema, President, tumekamilisha your promise. Na Mungu akusamehe kwa makosa yako yote. Na nakuombea Mungu akuepushe na adhabu ya motoni.
Unahisi Fathiya tutaendelea mbele kushinda?
Ndio.
Unahisi tutakuja na kombe la klabu bingwa Tanzania?
Ndio.